Katika kijiji cha Mtoni, maisha yalikuwa magumu. Watu walihangaika na umaskini na magonjwa na kukata tamaa. Wengi walihisi kwamba Mungu amewasahau. Siku moja kijijini hapo alifika mchungaji kijana mwenye mavazi ya kifahari. Alijitambulisha kama Mchungaji Mwaka. Alizungumza kwa sauti yenye nguvu, macho yake yakimetameta kama mtu mwenye nguvu za kipekee, akisema, "Bwana ametuma kuleta miujiza ya haraka. Ukiguswa leo utabarikiwa, ukitoa leo utapokea kesho." Watu walishangaa na wengine walilia kwa furaha, wengine walipiga makofi na kuanguka chini wakisema wameguswa na Roho. Ndani ya wiki chache kanisa la miujiza haraka likazaliwa. Kila Jumapili watu walijaa kama mafuriko. Wengine walitoka vijiji vya mbali wakiwa wamebeba magonjwa, matatizo na ndoto za kubadilishiwa maisha yao. Mchungaji Mwaka akawa maarufu sana. Kila ibada ilijaa watu, mziki mzuri na sadaka nyingi, na alianza kununua gari zuri, akajenga nyumba kubwa lenye geti jeupe na lenye walinzi. Watu walimuona kama mtumishi wa Mungu mwenye upako wa kipekee. "Mchungaji wetu ni wa Mungu wa kweli," waliimba waumini hao. Lakini katikati ya waumini hao kulikuwepo na Mama Zawadi, mwanamke mzee aliyekuwa akihubiriwa imani kwa muda mrefu. Alikuwa kimya lakini makini sana. Aliona mabadiliko. Maombi hayakuwa tena ya toba, bali yalikuwa ni ya pesa. Kila ibada ilikuwa ni ahadi za haraka: toa 10,000 upate gari jipya, toa 100,000 upone, toa 1,000,000 utapata mume wa ndoto zako. Mama Zawadi alianza kushangaa, hivi huu ni upako wa Mungu au ni biashara? Siku moja baada ya ibada, Mama Zawadi alimfuata mchungaji kwa heshima, akasema, "Mchungaji, nina swali dogo. Mbona hatuombi tena kama zamani? Tunazungumza sadaka zaidi ya wokovu." Mchungaji alimtazama na kumjibu kwa ukali, akasema, "Mama, usiweke roho ya mashaka katika kanisa langu. Mungu anabariki kupitia sadaka." Kuanzia siku hiyo, watu walimchukia Mama Zawadi, walimuita mpinga upako, lakini Mungu alikuwa anaandaa siri ya kufichuliwa. Miezi michache baadaye, kijana mmoja aliyeitwa Emmanuel alikuwa akifanya kazi kama msaidizi wa ofisi ya kanisa. Alianza kushangaa kwa nini pesa nyingi za sadaka hazitumiki kusaidia maskini kama ilivyokuwa ikiahidiwa. Siku moja akiwa anapanga mafaili ya kanisa, akakutana na stakabadhi za benki zilizoonyesha kwamba akaunti za kanisa ziliunganishwa na akaunti binafsi za Mchungaji Mwaka. Alibaki ameduaa. Usiku huo huo aliongea na Mama Zawadi akamwambia, "Mama, nimegundua kitu kibaya. Pesa zote za sadaka zinaenda kwa mchungaji binafsi." Mama Zawadi alilia. Walijua hawawezi kupambana naye hadharani kwa kuwa watu walikuwa vipofu kwa imani. Walimwombea Mungu afichue ukweli huo. Siku moja Jumapili, wakati wa ibada kuu, Mchungaji Mwaka alitangaza akasema, "Leo ni siku ya upako wa mali. Kila mtu atakayetoa 500,000 atapokea nyumba mwaka huu." Kabla ibada haijaisha, ghafla vijana wa polisi walifika. Walikuwa wamepokea malalamiko ya udanganyifu wa fedha. Walichunguza ofisi za kanisa na kukuta nyaraka zote za wizi wa sadaka. Watu wakalia, wengine wakashangaa na wengine walichanganyikiwa. Mchungaji Mwaka akakamatwa na kanisa likafungwa. Miezi michache baada ya tukio hilo, watu walitawanyika. Wengine walihisi kudanganywa na walikuwa na majeraha ya kiroho, lakini Mama Zawadi hakukata tamaa.
Alikusanya wachache waliotaka kumjua Mungu wa kweli, wakaanza kusoma Biblia kwa pamoja chini ya mti wa mkuyu. Hapo ndipo walipogundua kuwa Mungu si biashara, upako si maneno ya pesa, na wokovu si kwa haraka, bali ni safari ya imani. Ujumbe au hadithi hii inatufundisha kuwa si kila mchungaji ni wa Mungu. Baadhi wanatumia jina Mungu kujitajirisha wenyewe. Waumini tunatakiwa kuwa makini na kujua kuzijaribu kila roho. Usikubali kila neno unalolisikia. Mungu hafanyi kazi kwa pesa, bali kwa imani na toba ya kweli. Na kanisa halijengwi kwa kelele, linajengwa kwa neno la kweli la upendo. Na ukombozi wa kweli uko moyoni, si kwa maneno ya miujiza ya haraka. Na nina imani utakuwa umejifunza zaidi kupitia simulizi hii. Cha kufanya, usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante sana.